Mwanangu, yani nimekuleta mahali hapa. Leo nataka ufurahi sana, na kama una shida yoyote uniambie. Jamani mama, asante, nimefurahi sana. Mahali hapa ni pazuri. Usijali mwanangu, sasa nisipokutoa wewe nitamtoa nani? Lakini mama, bora sasa, yaani maana hapa tayari nimeshashiba maana. Alafu kuna kitu nataka nikwambie. Mama, we mbinu gani unatumia? Nini tena hicho mwanangu, unataka nikwambie mbinu gani tena? Mama, hivi wewe uliwezaje kuzalia nje ya ndoa na ukamshawishi baba akakuoa na mtoto sio wa kwake? Unaniuliza hivyo kwa sababu tayari una watoto watatu. Unataka kuolewa eh? Mhm. Ndiyo mama, nataka kuolewa, nimechoka kukaa hivi. Sasa kwani baba hao watoto wako wapi? Kila mtoto ana baba yake, kwa nini asikuoe mmoja? Mama, yani imekuwa kama kero sasa, maana kila mmoja anayemfuata kumuuliza ananijibu hivi.
Vipi Mau? Niambie.
Kibwana, huu ni mwaka wa tatu sasa unaniahidi utanioa. Mpaka lini?
Hivi wewe si una watoto watatu tayari? Unataka nipeleke wapi?
Ndiyo, na watoto watatu sasa nifanyeje?
Mimi siwezi jenga nyumba yangu kwenye shamba la mtu mwingine. Tena sio la mtu mwingine, shamba ambalo limenunuliwa na watu zaidi ya watatu. Halafu nijenge nyumba.
Sasa mwanangu, ngoja sasa nikupe ushauri. Hawa wanaume mbona watushindi akili? Mimi ndo maana nakupenda, nakupenda mamangu, yaani uzidiwi mbinu. Hivi ndo sababu niliweza kuolewa hivi nikiwa tayari na mtoto. Yaani subiri nikupe mbinu. Cha kufanya ni rahisi sana, kwa sababu wanao watatu inabidi wapeleke kwa mama zao baba zao, yaani huko kwa bibi yao, wakakae huko, usijulikane kwanza kama una watoto. Halafu na utafute mwanaume umlazimishe sana akuoe. Akishakuoa tayari unakuwa ndani ya ndoa. Alafu sasa ehe, akija kujua sasa utafanyaje? Ndo atajua tayari kwamba amejenga nyumba kwenye shamba la mtu mwingine.